Radio Citizen. Subscribe, like, let's enjoy.
Ati I hope this finds you well. My name is Frederick M. Somebody. Now,
Ngetich.
Ngetich anajitaga Fred, si Frederick.
Okay.
Na ni M. M. I hope this finds you well. My name is Frederick M. Somebody. Anasema, imagine I opened a fake Facebook account and used it to vibe my wife, whom we've been married for 6 years, and she accepted my advances and even accepted to meeting me in a hotel. Is this a woman I need to continue living with? Kindly help me. Okay. Frederick anaandika chake kwa kizungu kingi tu. Anasema alifungua fake Facebook account. Na alivyofungua fake Facebook account akaanza kumtongoza mke wake ama kumkatia. Mke wake akaingia box na akakubali hata wakutane hotelini, lakini hawajakutana. Lakini mke wake alifikia ile hatua ya kukubali wakutane hotelini. So anauliza, je, licha ya kuwepo amekuwepo naye kwa ndoa kwa miaka 6, huyu ni mwanadada ambaye anapaswa kuendelea kuwa naye katika ndoa?
Si wakutane kwanza. Si amuite, wacha ampeleke lunch. Amtreat, alafu amuulizie hapo. Si anaweza muuliza tu. Sasa hapo atamsaidia. Si wameshafika kwamba amemdanganya sasa huyu demu amesema ama huyu mkewe amesema sawa tukutane for lunch. Yeye aende lunch. Waonane macho kwa macho. Alafu sasa hapo Kiswahili igonge ukuta. Endelea. Aendelee tu.
Huyo ni mke wako, kaa na yeye. Kwa nini ulikuwa una Lakini unaona sasa hapo ndo penye amekwama, ameshtuka, ameshindwa, ah, kumbe bibi yangu anaweza karuhusu kuja hii lunch.
Lakini hajafika kwenda lunch.
Hasa pia mwenyewe ana imagine maybe, I think so.
So he's worried kwamba bibi yake anatongozwa kwenye mtandao.
Mwambie ajichunguze. Frederick, kwa nini uliamua hata kufungua Facebook account? Ungekuwa kama wewe ni mwanamume mzuri mwenye hekima, hapo hapo kwa Facebook account, kwa sababu unajua huyu ni bibi yako, ungemuuliza, and because I know you are married, kwa nini unakubali kunidate? Ndio sasa bibi yako akwambie matatizo yako, kwa sababu yeye hajui anazungumza nawe. Akwambie, imagine mimi mume wangu anafanya hili na hili na hili.
So
Sasa akishakwambia hivyo, ujirekebishe na ndoa yenu iwe nzuri zaidi.
kwenda kabisa. Kwenda huko.
Akishakwambia, angemuuliza.
Inamaanisha hata anaweza patia basi watu wa mtandao siri zetu. Hata hiyo that's even wrong. At now how can you discuss with another guy my problem?
No,
Ati unajua mume wangu hao ati hiyo inanisaidia.
angemuuliza. Anafaa kujua baada ya miaka 6 ni kwa nini huyu dada yupo tayari kukutana na mwanamume mwingine. Anafaa kujua, maanake si tabia ya wanawake.
Sikio Melo, ni tabia yenu.
Baada ya miaka, si tabia yetu, anafaa kujua.
Sikio la kufa alisikii dawa.
Anafaa kuchunguza ajue kwa nini baada ya miaka 6 huyu mke wangu yuko tayari kukutana na mwanamume mwingine.
Achana.
Kwa hivyo nimekosea mahali.
So hata akiambia huyo jamaa Melody, too wrong.
Alafu ajirekebishe.
Uko serious? Wewe unajisikia kweli?
Exactly.
So wewe
Alafu ajirekebishe.
nilikuwa nataka kusema sasa wewe unaweza tongozwa tu na mtu aanze kumwambia bwanangu anakuaga hivi.
Lazima huyu mwanamke
Lakini hauna bwana, so acha tu tuache. Sitauliza hilo swali.
ukiona huyu dada amekubali kuingia box ya huyo mtu, kuna kitu kinamkwaza kwa ndoa yake. Si wanawake wote.
There's no okay, let me Melody.
Mtu kama mimi nikiolewa, ngoja, wacha nitumie example yangu juu umenitumia mimi.
Sasa
Nikiolewa na uniweke vizuri, hakuna siku itatokea ati nimetongozwa kwingine nimeenda nje. Hapana. Huyu dada ndiye aende nje ni kwa sababu ule bwanake anamtesa ndani ya nyumba ama kuna kitu kinamkwaza.
why are you concluding? Kuna tu mtu ana tamaa.
It's obvious.
Kuna mtu ana tamaa.
No.
Kuna mtu alisema kwamba kuna mbwa hata wapeleke State House watatoka tu ende pipani. Let me tell you Melody, let me tell you Melody.
Wanawake hawana hiyo tabia.
If this woman then she's as bright as you put it, she's as honest as you put it, angekuwa shamwambia mmewe.
Yes, she is. Labda amejaribu.
Hawezi kubali.
Labda amejaribu bwana habadiliki.
Basi so in short tunakubali kwamba huu mwanamke yuko tayari kucheza away.
Huyu mwanamke, huyu mwanamke, huyu mwanamume, not mwanamke, huyu mwanamume anafaa tu kumuuliza huyu dada tatizo ni lipi.
Ushakubali hivyo? Kisingizio.
Alafu dada akishamweleza ajirekebishe.
Lakini ashatongozwa mpaka anapelekwa lunch. Ati?
Kwa sababu tatizo liko katika ndoa yake.
Hashtag ni Jambo Kenya kwenye Twitter.
Ingia YouTube, tafuta Radio Citizen. Subscribe, like, let's enjoy.